Na nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni mwema, amenilinda, nimeona mkono wake, amekuwa mwaminifu kwangu. Namshukuru sababu ya kunipenda. Mahali amenitoa hakuna mwanadamu angeweza. Na nitasomewa leo.
Asante. Wafalme wa Pili mlango wa 6 kuanzia hapo mstari wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutoe huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mstari wa 4, basi akaenda pamoja nao, nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu, bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamuonesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Verse 7, akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitoa. Hagai mlango wa kwanza kuanzia 3. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenu mapambo ya bao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkafuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji, mnajivika nguo lakini hampati joto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha mbali. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu nyumba yangu imebaki kuwa gofu la nyumba, wakati ambapo kila mmoja wenu anakimbilia nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono.
Haya, nipo.
Nasema ni hivyo.
Oh, barikiwa sana.
Amen.
Haleluya. Amen. Kanisa la Bwana, jina la Bwana liinuliwe. Tuko pamoja. Bwana kubariki sana. Maandiko inasema katika kitabu cha Wafalme juu ya maneno ya manabii. Wewe ni nabii siku ya leo, mimi ni nabii. Hii ni nyumba ya manabii kutoka leo. Haleluya. Wote waliookoka, sababu neno la Mungu ikimalizia inasema na ule ataongeza neno lolote katika hiki kitabu cha unabii ataongezewa mapigo, na ule atapunguza atatolewa katika mti wa uzima. Wote wameokoka ni manabii. Huu ni wakati wa kumjengea Bwana. Manabii walienda wakaketi kama vile the committee wameketi, wakaona ya kwamba kweli tunahitaji kujenga, kupanua nyumba. Naye waliketi wakati wa Elisha, mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, wakaangalia wakaona ya kwamba nyumba watu wamekuwa wengi sana. Mpaka sasa tunafinyana. Wakauliza tutafanya nini? Wakaona kila tutafanya ni kuondoka, tutaondoka tuende Tukate miti, kila moja mti wake aje, ndiposa aweze kukuja tuweze kupanua hii nyumba. Na wakaagana wote. Na kwa maana Elisha Eli alikuwa kiongozi, alikuwa yeye haendi, lakini wakamsihi wakamwambia, mtumishi wa Mungu, tunakuomba usiachwe, wacha tuende pamoja nawe. Naye akukataa, aliondoka akaenda pamoja nao. Na wakati waliondoka, walienda kukata mti. Kumbe katikati ya ule mtu, wale manabii, kuna mmoja hakuwa na shoka. Kwake hakukuwa na shoka, ilibidi aende akaombe kwa mtu rafiki yake. Na wakati alienda akaomba, alienda kukata ile miti na ile shoka ya kuomba. Kwa bahati mbaya, mahali alikuwa anakatia mti, ile alikuwa anakata ilikuwa karibu na ile mto wa Jordan. Ilichomoka kwa ile mti. Na wakati ilichomoka ikaanguka kwa mto. Na wakati ilianguka kwa mto kukawa na challenge kubwa sana. Number one, alistuka sana sababu ile shoka ilikuwa ya kuomba. Sasa akili zake ikaanza kujiuliza, hii shoka ni ya kuomba. Sasa nitaenda niambie mwenyewe namna gani? Akakumbuka ya kwamba walikuwa na mtu wa Mungu pale, jina la Bwana liinuliwe. Akasema, oh Mungu wangu, shoka yangu ile nilikuwa naye ilikuwa ya kuomba, nitafanya nini? Elisha akamuuliza, iko wapi? Umeona imeanguka wapi? Imeangukia wapi? Akamwambia, mimi wakati nilikuwa nakata mti hivi imeanguka hapa pale pale. Elisha hakushinda kuingia kwa maji wala hakukuwa na kasi mingi sana. Ilikuwa tu alienda kakata jani kidogo ya mti, just a leaf, akaitupa mahali aliambiwa, akarusha ile jani pale, ile shoka ikakuja juu. Kumbuka hii shoka ni chuma. Wasomi wale wamesoma wanajua ya kwamba there's no way chuma inaweza kufloat. Hakuna. But sababu walikuwa na mtu wa Mungu iliweza kufloat, na kutoka pale muujiza ikafanyika, na akachukua shoka yake akaridhika, akapona na moyo wake, na kutoka pale akarudisha shoka yake, wakaendelea na pale pale wakakata miti wakajenga nyumba ya Mungu. Amen. Ikapanuka. Mchana wa leo tumeambia the benefits za kujengea Mungu nyumba. Nami nataka kuonyesha au kuongezea haya maneno tumeambiwa ya kwamba wakati unajengea Mungu nyumba, ujue ya kwamba hiyo nyumba ni yake. Mara nyingi huwa tunasema nyumba yetu, lakini hii nyumba ni ya Mungu. Wale watu wakati waliondoka pale wakaenda wakajengea Mungu nyumba ikapanuka. Na wakati ule ilipanuka, Mungu akaweza kukubali kuingia pale, wakaanza kumtukuza Mungu. Hapa kuna mambo tofauti tofauti. Number one, kuna hii mpango ya kusema kwamba tuende, ni kuona waliona. Naye siku ya leo maybe uonange anything katika hii nyumba, kuna kitu kimeharibika. Hata ukiona kikiharibika, wewe just una assume. How wakati ule mara nyingine inasemekana tufanye kitu fulani, unaona ni mzigo mzito sana. Kanisa au the temple ilianza kujengwa kutoka zamani. Ilianza kujengewa Mungu kutoka zamani. Kwa maana Mungu anataka mahali pake very special, ndio aweze kuwa ana watu wanakutana pale. Ukiangalia wakati wa Musa katika kitabu cha Genesis chapter 3 verse 4, ukiangalia Mungu mwenyewe alijitengenezea madhabahu kichakani. Hekalu lake akalifanya kichakani. Wakati ule Musa alikuwa anaangalia zile ng'ombe na mbuzi za semeji wake, aliona kichaka inawaka mahali, akaenda pale, sababu yeye ni mtu alikuwa anajali. Alikuwa anajua kwamba kweli hii kichaka, hii majani kama inaweza kuchomeka yote, kondoo zile nalisha hapa zote itakufa. Kwa hivyo nitafanya nini? Wacha nione nipoeshe ile moto. Wakati ule alikaribia pale, maandiko inasema ya kwamba aliambiwa, Moses, Moses, vua viatu vyako sababu mahali huko ni mahali patakatifu. Akavua. Mungu akamnenea. Akamwambia fanya hivi, Nataka uondoke hapa uende mpaka kule Misri, uende uongee na Farao, uende umwambie hivi, mimi nataka kutoa watu wangu huko Misri, sababu nimeona machozi yao na nimeona kilio chao. Tumeambiwa kwamba baada ya kujenga nyumba ya Mungu tunapanguswa machozi. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Machozi, kuna mambo mengi yale watu wanapitia katika maneno ya familia, kibiashara, mara unafanya kazi, mara tunagonjeka, mara tunapitia katika maneno mbalimbali. Wakati ule unajenga nyumba ya Mungu, machozi yako inaondolewa. Amen. Mungu akaangalia akiwa juu mbinguni, akaangalia Moses akiwa katika madhabahu kama ile tunamjengea siku ya leo, akamwambia nimeona. Kwa hiyo wakati ule tunajenga nyumba ya Mungu ni mahali pa kukutana na Mungu wetu. Na wakati ule tunakutana na Mungu wetu, na wakati ule tunaomba, anatuona, anatuongelesha tukiwa katika madhabahu, na kutoka pale ananena nasi. Kila mtu katika shinda yake, ile shinda inaondolewa. Madhabahu ni mahali nyumba tunahitaji kuchukua, ni mahali patakatifu, mahali pa kukutana na Mungu wetu. All the time wakati ule unakuja ndani ya nyumba ya Mungu, unakuwa kitu ya kwanza umejitakasa. Moses aliambiwa vua viatu vyako. Kuvua viatu ni nini? Viatu inakanyanga matope, vitu mbaya mbaya, uchafu mwingi sana. Magonjwa yote inakaa chini ya viatu. Hiki kiatu kinaweza kuonekana kikiwa kisafi, lakini kina germs ndani yake. Kuna watu wamekoa, wametema kohozi kule, nimekanyanga kinyesi, nini, masiweji, nini, vitu nyingi sana. Akaambiwa vua. Moyo wa mwanadamu mfano wake ni kama kiatu, inakanyanga vitu nyingi sana. Unaambiwa hiki, unaambiwa kile, unakasirika, unaongea hiki, unafanya hiki, moyo wa mwanadamu unachafuka. Kwa hivyo kutoka last Sunday wakati ule tulikuwa hapa, hebu niambie umepitia maneno mangapi ya kuchafua moyo wako? Hebu niambie umeongea maneno ngapi ya kuchafua watu na kuchafua moyo wako? Hebu niambie umeona mambo ngapi ya kuchafua moyo wako? Kwa hivyo mfano wa kiatu ni moyo wa mwanadamu. Ndiye aliambiwa vua, kumaanisha all the time wakati ule tunaenda katika madhabahu, tubu dhambi zako. Haleluya. Ndiposa tuweze kutakasika. Na wakati utamuomba Mungu aliye juu mbinguni, anasikia maombi na anajibu. So walikuwa wanatengeneza mahali pa kuombea, mahali pa kukaa, mahali watakuwa wanakutana na Mungu wao. Na ndiye manabii walisema, wakasema waende pamoja na Elisha. Na kuambia mara nyingi sana, mara watu wanafanya vitu bila kumjulisha Mungu. Ukienda kufanya kazi, hata umwambie Mungu naenda kazi. Kuna mambo inatokea barabarani na kuna mambo inatokea kazini. Nimesikia Samia akisema ya kwamba alienda kazini kule akaambiwa gari isije kusimamishwa kwa geti, naye kulingana na wale wageni walikuja angeitafia nao, ilisimama pale. Mwishowe yeye akajua siri na kutoka pale ile jambo likaondoka. Wacha kwenda pekee. Safari ya mtu mmoja ni mbaya sana. Wacha Mungu mtembee na Jehova. Ukienda kazini, tembea na Mungu. Kwa maana kuna jambo inaweza kufanyika katika maisha yako. Wakati ule umelala, hiyo safari ya usingizi ni refu sana. Asubuhi wakati ule niliamka, niliambia Mungu ni asante, sababu wewe ni Mungu wa maajabu. Kuna wale wajaamuka, nashukuru Jehova kwa maana kuona siku ya leo, siku ya Sunday. Kuna hiyo safari ya kulala, kuna watu wamekufa usiku. Kuna wengine walikuwa wanatarajia wataamka wajikute kwa nyumba, wamejikuta hospitalini. Hiyo safari ni refu. Omba, mwambie Bwana tunataka tutembee pamoja nawe. Wacha kufanya kitu bila kujulisha mtumishi wa Mungu. Baada ya kuharibika ndio unamuita. Unaenda unaanza kazi, ati ni surprise. Hata utaki kujulisha Mungu, si umesomea? Utaki kujulisha Mungu, si unajua ile kazi, si ulikuwa umeweka ingine? Lakini unajua ya kwamba mahali unaenda si mahali kama pale. Kila mahali kuna ile spirit inatawala.
Mimi wakati ule Mungu amenituma mahali au nikienda mahali popote, nikienda Murang'a naangalianga juu, naangalia the spirit ile inatawala Murang'a. Nikienda Meru, naangalia huku juu, naangalia the spirit ile inatawala hiyo nini. Kahawa West, kuna ile spirit inatawala. Ukienda Githurai, kuna that spirit inatawala. Ukienda mahali popote, kuna the spirit ile inatawala that area. Hallelujah. Hata katika mboma zetu kuna ile the roho, the spirit inatawala ndani ya nyumba hiyo mboma. Kwenu hakufanani na kwa jirani. Kwenu kuna roho inatawala na kwa jirani kuna ile roho inatawala. Wengine unakuta kuna roho maskini, sio maskini sana, kuna roho ya matajiri, kuna roho ya vita katika familia. Kuna wengine pale unakuta kwamba kuna roho inatawala ya vifo, kule kwingine kuna roho inatawala katika hiyo mboma ya watu hawasomi. Kuna ile ingine wanapatanga mimba wakiwa tu wakifika form 4, wakati wanaenda kufanya mitihani hakuna wanapatanga. So kuna every mboma, kila mboma kuna ile roho inatawala. Hallelujah. Amen. Every village kuna roho inatawala. Nawe ukiwa mtu wa Mungu lazima ujue. So wakati waliondoka ule mtu wa Mungu, yeye alikuwa anajua kuna kitu itafanyika. Na wakati walienda pale, shoka ya mtu mmoja ya kuomba. Wacheni nikuambie, si ati ya kwamba wakati wa kujenga all the time, wakati watu wanajenga lazima kuwe watu wote wana pesa. Amen. Si lazima watu wote wawe ndio biashara imesimama. Ule wakati ule ilisemekana wajenge, wapanue ile mahali pale, kulikuwa kuna upungufu. Mtu mmoja alikuwa na upungufu, na lazima uwe na upungufu. Jaribu njia zote ulete shilingi moja tumjengee Mungu. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Ni wapi iliangukia? Shida yako ilianza wapi? Hata unaenda hospitali daktari anakuuliza, kwa maana umeniambia unasema mimi nakohoa. Daktari anakuulizanga ulianza kukohoa lini? Unamwambia kutoka juzi. Anajua atakupatia dawa za aina gani. Ni kuanzia jana. Anajua atakupatia dawa aina gani. Hii mwaka yote nimekaa nikikohoa. Shida yako ilianza wapi? Shida ile tuko naye sana, especially Christians, hatutaki kuchunguza mahali shida ilianza. Tunaangalia tunaona ni kawaida. Maybe hiyo shida uko naye ndiye ilikuwa na mzazi wako. Na maybe the same the problem ile ilikuwa na mzazi wako ndiye ilikuwa na baba yake. Na wewe ujali utake kujua kama hii shida mahali ilitoka. Aliulizwa shoka iliangukia wapi? Shida yako ilianzia wapi? Hiyo hasira ilianzia wapi? Hiyo matusi ilianzia wapi? Hiyo kutosimama vizuri mbele zake Mungu ilianzia wapi? Hiyo maneno ya kuanguka ilianzia wapi? Hiyo ndeni ilianzia wapi? Lazima ujue ndiposa Mungu akutendee muujiza. Kwa maana unasema ya kwamba upatangi kazi, hiyo shida ilianzia lini? Yesu mwenyewe, kuna mtoto mmoja aliletwa, mtoto alikuwa anaanguka. Aliuliza mwenye mama mwenye yule mtoto, alianza kuanguka lini? Mchana wa leo lazima tujue mahali shida ilianza. Wacha kufight na shida nusu, na maybe ilianza miaka 10 iliyokwisha, na wewe unaona ni leo. Hii shida inaweza kuwa ndio ilifanya familia ikae the way it is today. Shida ilianzia wapi? Shoka ilianguka wapi? Imani yako iliisha kutoka lini? Hii kuchelewa kanisani ilianza lini? Hii kutoenda kanisani. Haleluya. Haleluya. Unajua watu wale wanakaa hiyo area, wenye area ndio wana historia ya that area. Watu wale wamekaa hapa Kongo, akina Mama Kaguru wameishi huku miaka nyingi sana, wako na historia ile hatujui. Ukitaka kujua vile Kongo na Soweto na West vile ilikuwa, yao walikuja huku miaka 1970s. Kuja wakuambie, sisi tulikuja juzi. Mimi mahali nitaanzia huku nilikuta kulikuwa kichaka. Haleluya. Nao maybe watasema kulikuwa msitu. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Kwenu kulikuwaje?
Wewe pekee ndio uko na historia. Saa hii mimi nikienda area kwenu nitasema na hii area iko mzuri sana. Lakini wataniambia hai, we ungekuja mwaka wa 1980 ungeshangaa sana. Huko hakukuwa na nyumba ya maana, na siku hizi wamejenga sa ghorofa. Nataka kumaanisha nini? Kanisa hapa JECH Workers Center, sisi tuna historia. Wale wamekaa miaka 10 wako na historia. Wale wako miaka 20 wako na historia. Wale wamekaa mwaka moja wana historia. Jina la Bwana liinuliwe. Mchana wa leo ni historia gani uko naye katika hii nyumba? Ni historia gani uko naye juu ya maisha yako? Ni historia gani unaweza kupeana ya mtoto wako? Mchana wa leo ningependa uniambie, tuangalie ni wapi shida yako ilianzia. Kutoamini kwako, hiyo shida ilianzia wapi? Hiyo kelele ilianza wapi? Hata kanisani. Hiyo shida ya kazi yako, biashara yako ilianzia wapi? Iliangukia wapi? Mambo yako ya mboma yenu iliangukia wapi? Mlikuwa mnaendelea vizuri sana, mkajenga vizuri, iliangukia wapi? Lazima tuwe na kahistoria. Yule mtu alikuwa na kahistoria, lakini sasa angeanza kusema sijui nilikuwa nimefunga macho nikarusha, hata sijui, na kuambia angelipa shoka yenyewe, lakini sababu alikuwa anajua mahali iko, hakulipa, alirudishia mwenyewe ikiwa shoka yake kulingana na vile alikuwa amepewa. Jina la Bwana liinuliwe. Wokovu wako ulipewa ikiwa very clean, ndugu yangu na dada yangu. Iliharibikia wapi? Mungu atakuuliza ni wapi kulileta shida. Hata Kaini aliulizwa, wewe ndugu yako ako wapi? Sababu kila wakati mnatembeaga na yeye, hako wapi? Akasema mimi sijui. Mungu mwenyewe akamjibu akamwambia, sababu ya kukuuliza ni damu yake nimesikia ikilia huku mbinguni. Imelia sana. Hapo ndio Kaini aliongea. Jina la Bwana liinuliwe. Siku ya leo lazima tujue mahali shida ilianzia. Iliangukia wapi? Uliangukia wapi? Ndoto zako ziliishia wapi? Wakati wa zamani ulikuwa mtu mwenye kutoa sana katika nyumba ya Mungu. Ulikuwa very supportive, ulikuwa na support nyumba ya Mungu sana. Uliangukia wapi? Ni nini ilifanya uanguke? Ni biashara? Wewe ni mwenyewe, ni watu walikukwasa. Ni jambo gani lilifanya ukaenda wewe watu today? Ni jambo gani limekwasa moyo wako? Na ndiposa leo tuite Baba aliye juu mbinguni, tutume neno lake mahali shida ilianzia, kutoka leo shida iishe, na kile umepoteza uipokee tena in Jesus name. Hallelujah. Kile umepoteza kipatikane. Watu wengi sana unakuta ya kwamba hawajielewi, na hiyo ndio shida kubwa sana, kutojielewa. Wewe huelewi anything. Hata ukiulizwa maneno ya kanisa unasema sijui. Ukiulizwa watu wenu hata hujui, hata ukumbukangi, because mlisahau kuita your mom jina mom, hata hujui jina lake. Mlikuwa wapi? Mlianzia kwenu ndio mupanuke hivi, mlianzia wapi? Hata hujui. Lazima tuwe na historia kutoka leo. Huyo mzee mwenye kuomba, hiyo nabii alikuwa na historia ya shoka yake. Number 1 ni ya kuomba, number 2 nilikuwa nafanya kazi naye, number 3 ilianguka hapa, number 4 akaambia mtu wa Mungu. Haleluya. Siku ya leo ambia Jehova jambo lile unataka kutendee. Na ndio naona katika hii kitabu kingine tumesoma katika kitabu cha Hagai, maandiko inaongea juu ya kumjengea nyumba ya Mungu. Tumesoma the benefits sile tunapata ndani ya nyumba ya Mungu. Nami nitakwambia maneno mabaya yale hufanyika wakati wa nyumba ya Mungu, hatuendelei, hatuijengi, tunaiachilia. Maandiko nasema ndipo neno la Bwana likamjia, likakuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Haleluya. Ai, Mungu anaangalia sana. Mungu anakompea nyumba mahali tunakaa na nyumba yake. I think ndio tumekataa kubarikiwa kwa muda, sababu hakuna mtu anakaa nyumba kama hii. Upande mmoja ni mabati, Upande mwingine ni mawe. Kwako una complain mpaka kwa landlord ati upigiwe, inaitwa nini? Ile kukusmoothen. Rasta. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Na wewe hii imekaa hivi na tunatosheka tukisema hakuna pesa, hii si wakati tutatengeneza harambee December, tutatengeneza next year. Maandiko inasema hakuna kitu kama hiyo. Haleluya. Maandiko inauliza, nyinyi mnafurahia nyumba zenu, shosho Stefani, ugaikara wega pio. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Wale watu wanakuomboa kwako, wanacomplain kwako, hakuna maji. Unaletea maji haraka sana. Haleluya. Kwa Mungu maji maybe ikatwe, hata haijawahi kukatwa. Mungu ambariki sana. Haleluya. Mungu amenipatia washirika wa maajabu. Hatujawahi kukatiwa maji. Stima haijawahi kukatwa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Mungu amenipa washirika wa maajabu. Haleluya. Lakini huu ndio wakati wa kujenga. Wacha kusema the economy. Ni wewe unatengeneza economy. Economy si hapa Kenya pekee imeharibika yote. Na hiyo malaika alishuka miaka nyingi sana. Ule aliharibu the economy. Nitakuja kukufundisha kile kitu walimu the economy. Na ndio unaona watu wale wanajiita Americans wametengeneza ile Statue of Liberty. Hiyo ndio ina control mali yao. Hapa Kenya sijui tunakontroliwa na nini? Ukienda India kuna kile kina control. Afrika sijui ni nini na control mali yetu utajiri. Amen. Amen. Ukienda China kuna kile kina control. Na inasimamia hii maneno katika Biblia. Kuna the spirit ilionekana na mtu wa Mungu John, ikaonekana farasi akisunguka. Hiyo tutakuja kujifundisha another day. Hallelujah. The economy, hakuna wakati ile economy inakuwa mzuri kwa watu wote. Na ndio unaona huyu jamaa alienda kuomba shoka, economy yake ilikuwa mbaya, biashara zilikuwa mbaya, maneno yake ilikuwa mbaya, lakini aliomba. Ni lini siku ya kujenga wewe ushawahi hata kuomba? Inaitwa mshwari. Ni lini ushawahi kuomba mshwari hata sadaka? Unaombaga wakati ule tu ngazi inaisha. Haleluya. Haleluya. Ni lini? Unajua tunakosa mpaka sadaka kwa nini? Ni kwa ajili ya uombi. Omba leo kile utatolea Mungu wako. Maandiko nasema tunakaa katika nyumba nzuri sana wakati ule na Mungu nyumba yake iliharibika. Tuendelee. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Everybody afikirie haya maneno. Unafikiria hii maneno wewe? Ili mtu yeyote afikirie hiyo maneno. Haleluya. Kila mmoja afikirie. Tafakari haya maneno. Tafakari. Hebu angalia kamesa yako. Hebu angalia ile kikombe unatumia kwako. Hebu angalia TV yako vile unapangusaka na vile hata mahali hapo umetengeneza pazuri. Na hujawahi hata kuleta karangi kambraki tupake hapa na hapa inashika rasi na hiyo ingine uko hapa. Unajua kuja wewe kunyesha mkiwa huku msikie vile vile huku mabati inaliamba hapa. Na hujawahi hata kutafakari hii maneno. Kuna stima iko pale, wale wako pale, angalia hata iwakagi na watafakari. Wanakuchanga hii imemaliza miezi mitatu. Wanakuja wanaketi pale, ingine zinawaka, yao haiwaki, wanaendelea na hata ifikishi hata ngiri moja, na hata hakuna moja na tafakari. Leo nataka tutafakari katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na ndiposa tuweze kubarikiwa. Hata kama ni kuomba, omba, leta katika nyumba ya Mungu. Na kutoka pale utapanuka. Na ndio nyumba ya Mungu inakuwa na watu type tatu: matajiri, watu wa katikati na maskini.
Uko wapi? Matajiri? Na si hata kwamba walikuja kuwa matajiri, walitajirishwa ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Tukija hii nyumba tulikuwa hatuna chochote. Mimi mwenyewe nilikuwa nakosa Bible kutoka Zimmerman ukuja hapa. Nimetajirishwa ni hii nyumba. Hii nyumba nimefanya leo nivae suti. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Ndio naonanga hata kama hata kuna kitu na, hata kama sikuji kuomba na kujanga tu hapa nakuja nafungua. Nwakagoro mundu shongire. Wira wake amelala kuona chin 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 ile nini? Chamchana. Basi sasa Bwana majeshi asema hivi, tafakarini njia zenu. Haleluya. Tutafakari njia za Mungu kutoka leo. Haleluya. Nyinyi mko hapa, mshawahi kuona hiyo stima? Haiwakangi. Kiti ya nyuma wandanda. Halo. Kuna wengine hata hawajaona ile mchanga. Alikuja akaketi, hata hakujua kuna mchanga kwa hii nyumba. Jina la Bwana liinuliwe. Hata saa hiyo wengine wanasema ngai kai kwa muthanga. Wao nakujanga tu, unajua naonanga mnakuja mnaangalia tu, lakini maandiko inasema tafakari. Wewe shilio mothi. Haleluya. Tafakari haya maneno siku ya leo. Tafakari Wainaina. Naonanga unakuja unashinda hapo ukipaka rangi. Sababu gani? Unaangalia unaona mahali unakaa. Na let me tell you. Ukienda mahali tengeneza kuwa more smart kuliko vile ulikuta. Haleluya. Wengine wamekalia mpaka viti vimepasuka nyuma. Hebu angalia kiti yako. Na utakalia tu iache tu. Tafakari maneno hiyo kiti. Hebu tafakari njia zako, ujiulize ni kwa nini ngiri moja ikae kwa mfuko. Ukipata inasonga dakika hiyo hiyo. Tafakari njia zako. Nyumba ya Mungu iko aje? Hebu tuendelee kidogo. Mmepanda mbegu nyinyi mkavuna kidogo. Munaenda mnapanda gunia moja ya mahindi na ya maharagwe, mnatoa ngilasi moja moja. Unaenda unaweka biashara pale inaisha. Unaenda unanunua ploti. Kumbe hiyo ploti, hiyo shamba iko na kesi, pesa inapotea. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Akasema hata hii mbegu tunapanda katika nyumba ya Mungu. Unaenda unachukua bahasha. Oh, asiku hapa leo. Nimezoea bahasha siku ya Tuesday. Hallelujah. Amen. Unapanda, unangojea hakuna kitu unapata. Kwanza hata hiyo siku ile ulipanda ndio unatutalia vibaya sana. Ndio kazi yako itaibiwa. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamtosheki na vinywaji. Mnapika lakini hamsikii joto. Haleluya. Unasema ati ni appetite. Appetite gani? Kuna appetite iko hapo wakati mwingine. Ni nyumba ya Mungu inafanya unapata njaa hivyo. Chiandai kalea. Haleluya. Unakuta asubuhi watoto wanakula mayai tray mzima. Na unafurahia sana vile wamekula, unasema ati siku hizi watoto wangu hawana appetite. Ukiona watoto wanakula sana na wao wanakula sana, hebu angalia katika nyumba ya Mungu kama kuna kitu hujafanya. Ukiona unakunywa maji sana na chai na kashoi kila siku, ndio naona watu wamebarikiwa na kunywa pombe huko. Ni kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Hawakumbuki nyumba ya Mungu, madhabahu. Naye wanakunywanga pombe usiku na mchana, kutoka asubuhi mpaka jioni, kesho, kesho kutwa. Ukiangalia ile pesa ametumia kwa pombe ni nyingi sana. Sigara akianza kuvuta kutoka asubuhi mpaka jioni. Haleluya. Tuko pamoja? Ni kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kuna vitu inakujanga sababu ya nyumba ya Mungu. Ukiona unapitia maneno mengine, kitu ya kwanza tafakari nyumba ya Mungu. Nguo lakini ampate joto. Na kuambia hata saa hii kuna watu wamevaa majaketi.
Lakini wale wamevaa naona hiyo ni fashion, eh? Eh? Yaani unakuta hiyo kitanda yako ni kama huko ushago. Ushago unaendanga ushago, una imagine vile utalala hiyo kitanda wakati wa Julai au wakati kunanyesha unashindwa. Sababu blanketi kama tatu. My friend, unajaribu kujipindua unashindwa. Hapa Nairobi umezoea tushiti tuwili ndio unajifunika. Kule ushago blanketi kama tatu na duvet juu. Na kuna sheet ndani. Hakuna jaribu kujipindua. Ukiamka asubuhi unaamka umechoka ile haijawahi kuonekana. Jina la Bwana liinuliwe. Wa wanaina kama sasa vile umezoea huku, nenda huko kwenu kague, utajionea. Utaingia kwa gunia. Eh? Sasa hatuongei baridi hiyo, ni baridi ya ukweli. Hata saa hii unasikia mtu ana baridi. Unavaa nguo, unavaa soksi, baridi. Ingine si ugonjwa, wacha kukimbilia hospitali kwanza. Angalia kama kuna kitu hujafanya katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mutaakisha makaa mpaka mchomeke miguu. Mungu analetanga mvua. Mimi nilienda wakati wangu wa kwanza kwenda Molo. Tulienda tukafika Molo town, tulienda na gari ya moshi. Tukafika saa 9 usiku. Kulikuwa kunanyesha. Ule jamaa tulikuwa naye akaniambia tuende tusimame kwa barabara huko hakuna magari. Ninaita tu tutapata gari za zile zinabebanga mbao. Tukaenda huko, trakta ikakuja. Tukaingia huko nyuma. Wacha nikwambia mvua ilinyesha. Tulinyeshewa, na unajua Molo huko bwana, huko ni Meru nyingine. Tulinyeshewa. Haleluya. Wakati ule tulienda ngoma ile jamaa kwao. Yeye na hiyo kitu nilijifundisha. Mimi tukienda na wewe kwetu, afadhali niachane na watu wetu nikushughulikie. Hapo ndio nilikuja kusoma mgeni all the time akienda mahali anateseka. Wakati ule tulienda na tulifika kitu kama 6. Nikafunguliwa nyumba hapa ina taa. Unajua huko ni msituni, Oronguruni. Tukaingia kwa kinyumba, yeye akatoka, ndio naye bibi yake anaenda kukamua. Walienda huko, walienda kuongea huko kitchen. Jamani, nilibaki pale. Huku nimenyeshewa, nguo zote zile nimebeba zimenyeshewa, kuna baridi. Alienda kuota moto na kunywa chai. Walinisahau mpaka saa 2. Jina la Bwana liinuliwe. Nilitetemeka mpaka ikafika mahali nikaambia Jehova, nitakufa ni baridi. Na mimi nilikuwa nimekuja kusaidia hii ngoma, lakini wakati ule nimekuja hawa watu wamenisahau. Na kuomba neno moja, unipe joto. Na kuambia nilianza kutoka Moshi. Usicheze na Mungu. Haleluya. Vitu vingine inafanyika kwa leo wenye imani pekee. Nilianza njoto, nilianza kusweat. Hata wakati ule alikuja saa 2, alikuja kaniambia, Ngai pole sana. Hata nilikuja nikaanza kupewa maneno ya kuna ng'ombe nilikuwa nimechukua loan ikakufa, ndio nilikuwa napewa kutoka saa 12 mpaka saa 2 nikanyamaza. Na wacha nikuambie, nilikuwa nimekanywa na Mungu. Mungu alikuwa ameniambia nisifuatane na hiyo jamaa. Nilikuwa nimeambia nisiende pamoja naye. Akarudi yule mtumishi wa Mungu tulikuwa tunakaa naye, naye Mungu akamnenea, akaniambia usiende. Na mimi kwa maana nilikuwa nataka kuingia gari ya moshi. Haleluya. Sikuwa nimeingia gari ya moshi. Nilipenda sana kuingia gari ya moshi. Nikapanda. Gari ya moshi ndio nililetea majaribu yote. Nilipata ile shida ile kuonekana. Wacha nikuambie, nashukuru Mungu sana sababu hiyo mvua ilifanya hiyo jamaa aligonjeka homa, mimi sikupata homa. Alikuwa ananiuliza kwani mwili wangu iko namna gani? Mwisho alisema ni kukonda. Jina la Bwana liinuliwe.
Mimi hata sikushughulika. Na kweli nilikuwa nimekonda. Na tu tungekutana na wewe ungejua kama naenda mbele au nyuma. Au narudi na nyuma. Ni kama ngari ya moshi, hata ujuangi inaenda wapi. Haleluya. Haleluya. Joto. Kuna watu hawasikiangi baridi. Sababu kuna kitu wamefanya ndani ya nyumba ya Mungu. Hebu tuendelee. Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini nchi ya Sela. Tena nasema tutafakari. Mashindo napitia inatokana na nini? Wazazi wetu hakuna kitu walifanya ndani ya nyumba ya Mungu, na the same tukatae kufanya. Then kutoka pale unakuta ya kwamba tunapitia the same challenges. Mchana wa leo ningependa tuangalie Baba aliye juu mbinguni atutendee mema. Haleluya. Ili tumjengee Mungu nyumba, hata yeye afurahi akiwa hapa. Tumpatie hii nyumba naye afurahi. Nina imani tutaomba na kila mmoja atapata kitu. Nimesikia hata hii 200 kama imepungua. Hakuna economy imeharibika. Inaweza kuwa kuna kitu kile kimefanya unyimwe. Nami ninyimwe. Leo nataka Mungu atende muujiza. Ukiona umekosa, mimi kuna mambo utaka sana kuangalia maishani mwangu. Nikiona kitu imehappen, upenda kuketi. Najiuliza hii kitu naweza kuwa imetoka wapi? Kitu ya kwanza natakaga kuangalia dhambi zangu. Ni jambo gani nimefanya ndio hii kitu ifanyike pale? Naona hakuna dhambi. Na kama hakuna dhambi, hii ni kitu gani imefanyika? Ninaona hii ni shetani. Au kama ni dhambi. Haleluya. Kuna watu hata ukiwasema kanisani. Kuna mtu unakuta ako hapa hata saa hii ana hasira. Kuna mtu hataki kuona hapa. Na una expect kubarikiwa, my friend. Usiwekwe katika grupu ile ya mwisho, ile ya maskini. Leo nataka tuwe grupu moja katika jina la Yesu. Haleluya. Tuwe grupu moja pale juu. Tusiwe katikati. Tuwe haleluya. Na ili tuweze kutukuza Mungu aliye juu mbinguni. Mchana leo ningependa kuangalia Mungu akutende mema ili Mungu akukumbuke. Tumjengee Mungu. Na uangalie wapi imani yako ilipotelea. Ni wapi kwenu kuliani? Kwenu boma yenu mahali mmezaliwa. Ni wapi maneno yenu iliharibika? Iliangukia wapi? Wewe uliangukia wapi na ndio ulikuwa na biashara nzuri? Ni ugonjwa ilikula pesa au ni nini? Kuna watu wana entertain marafiki wabaya. Marafiki ana spirit of rejection. Wakati ule mko naye unakuta shida inatokea katika maisha. Tembea na mtu aliye na baraka. Mtu anaitwa Lutu alisikia Abrahamu anaenda, akajua ya kwamba huyu jamaa ni mwenye baraka. Lutu alikuwa maskini, alitembea na mwenye baraka na akabarikiwa, akapata mali nyingi. Naye hakuelewa anything mahali baraka ilimetoka. Alikuwa anafikiria yeye ndiye anabarikiwa. Alikuwa anafikiria yeye ndiye mwenye baraka. Kiburi ikaingia, kwa maana ng'ombe ni nyingi na kondoo. Tusije kufika mahali baada ya kubarikiwa kiburi ingie. Ikiingia, the destiny connector unaacha your destiny connector, and then from there baraka inaanza kuingia. Destiny connector wa Lutu alikuwa Abrahamu, na destiny connector wa Abrahamu alikuwa Mungu. Kwa hivyo baraka ilikuwa inatoka kwa Mungu, inakuja kwa Abrahamu, inarudi inakuja kwa Lutu. Tutakuja kujisomesha haya siku nyingine. Amen. Lakini Lutu hakujua kile kinafanya ainuliwe na kile kimefanya atajirike. Yeye alianza kuleta fujo pamoja na akasikiza wafanyikazi wake. Wacheni kusikiza kila kitu. Vitu vingine tunahitaji. Kuna watu wanaongeaga negative, hawajui kuongea anything positive. Hallelujah. Anything. Hata ukiona shida imetokea, my friend, usicomplain kwanza. Kwanza jua sababu. Inaweza kuwa ni jaribu. Unajua mara nyingi tunaanguka majaribu kila siku. Jambo limekuja, mwenye kujaribu amekuja na umeanza kupiga kelele. Umesema hivi, umesema hivi, unaanguka. Jambo lile ulikuwa umeomba, kama ilikuwa imebakisha siku moja, wiki mbili, inaenda mbele. Kitu ulikuwa unangojea. Waisraeli angalia vile walifanya. Baada ya kunung'unika shida ilitokea. Kutoka Israeli Misri kwenda Canaan, aongemaliza hata mwezi.
Lakini sababu ya kunung'unika kwao, walienda miaka 40 mpaka watu walikufia jangwani. Na ndio naona Egypt saa hii wako na mafuta. Iraq, Iran saa hii wako na mafuta. Why? Kulingana na somo lile ulisoma ndio linaleta mafuta huko. Haleluya. Mchana wa leo, jua wakati ule unajaribiwa, anything ikija, before you do anything, fikiria hii kitu inaweza kuwa imetoka wapi. Si chura tu ikiingia kwa nyumba na ina ubaya. Makosa ilikuwa yako wewe, ndio ulikuwa umefungua mlango, unaanza kuita saitani. Na ni chura ya kawaida, hata haijatupwa na mtu. Sasa ulizoea kila kitu ni saitani. Hata mgeni yule anakuja bila kukuambia ni saitani. Ndio sipendi kutembea kwa mtu, sababu utaenda uitwa saitani. Niambia hata mtu atakuja, nitakuja nikule mayai mbili. Sema anakula kama saitani. Jina la Bwana liinuliwe. Kaida kuhoya. Nona uria thina uyu uingihite. Nona nginya ni anina matumbi meri, no utanginina matumbi meri. Jina la Bwana liinuliwe. Mayai mbili nani hawezi kumaliza? Hata mtoto ukizaliwa sasa mpatie si ana meza. Ya mimi, lakini mimi kwa maana mimi mchungaji nikikula mayai mawili unaleta shida. Kwa maana ni yako. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Kaya nakula. Haleluya. Hauna complain juu ya ukienda kwa wenyewe usiwe unapenda ukula sana. Watu na complain mpaka hata kuosha vitu. Sasa na hawa walikuja, sasa hivi vitu itaoshwa na nani? Usiwe mtu wa ukula kula kila mahali. Jina la Bwana liinuliwe. Hata ukiambiwa karibu, usiwe mtu, afadhali hata kunywa chai pekee. Kikombe moja hata complain. Mpaka toothpick. Unakuta inafichwa. Unaletewa kamoja. Ushawahi kwenda ngoma? Unapewa kamoja. Usichukue tu hii. Inarudi inafunikwa, inapelekwa kwa drawer. Toothpick. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Siku ya leo tujengeni nyumba ya Mungu ndio tubarikiwe. Amen. Jenga nyumba ya Mungu ubarikiwe. Leta dirisha, nami nilete kitu kingine. Yule aleta hii nyumba by December, mabati hapa tujenge. Mungu atubariki na tuinuke mara moja in Jesus name. Hallelujah. Ni wangapi watajengea Jehova? Ni wangapi wanaambia Mungu nibariki? Tubarikiwe sisi sote in Jesus name. Hallelujah. Tutoke kwa grupu ile ya chini, usiingie ya katikati, tuingie ya juu katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Yes. Kama saa hivi tunajenga, utakuwa unaona watu wengi sana wanatoroka sababu hawataki kujenga. My friend, ungesaliwa wakati ule baba yako alisaliwa, sijui ungeenda wapi? Unajua nyumba sikuwa zinalipiwa kodi. Hati tax. Watu walikuwa wanabeba receipt. Carlos, ushawahi kuambiwa na baba yako maneno ya hati tax? Mlisoma hiyo historia? Ulisema hujasoma, hukusoma historia. Ulikataa. Haleluya. Hati tax. Joshua Stefano, unajua hiyo maneno? Ati ukumbuki? Ukumbuki ile miaka ya 1950s na 40s? Ulikuwa huku? Ulikuwa na kitambulisho Nairobi? Ulikuja Nairobi lini? Kitambo gani? 52. 72 hakukuwa na shinda. Sasa hiyo ndio kitabu sana. Ni kitabu sana. Si mimi nilikuwa nafanya kazi na nyuki kwa Air Force. 72. Ulikuwa na nyuki?
Kwa hivyo tulikuwa kikosi kimoja. Haleluya. Tujengeni Mungu kutoka leo. Amen. Maandiko inatuambia peaneni na mtapewa. Just imagine mtu anaitwa Ezekiel alikumbuka kwa sababu ya kumjengea Mungu. Eh? Wakati aligonjeka aliambia Mungu nikumbuke. Ni kitu gani utakumbusha Mungu? Ni kitu gani utakumbusha Mungu wako wakati wa mateso? Kama vile maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi 50:14 and 15. Ni kitu gani? Haleluya. Ni kitu gani? Amen. Mungu akubariki sana na kutenda mema. Tusiwe watu wa kucomplain all the time. Give time. Wacha nikuandilia hadithi tuombe. Kulikuwa na mtu mmoja pilot. Alichukua ndege ikapaa juu. Hiyo ndege ikaondoka ikaenda. Na wakati ule iliondoka ikaenda ikiwa juu, wakati ule tu ilipaa kwenda juu kidogo, wale walikuwa chini, wale walibaki wakiwa chini pale wa kiwanja, wakagundua kuna gurudumu moja imetoka. Ukiwa wewe umeendesha ndege ndio imepaa, na unajua ndege vitu viwili ndio inakuanga na shida. Ndege kupaa ndio shida moja, mnaweza kuishia pale. Ndege wakati ule na land, naye hapo mnaweza kuishia. Wakati ule watu wako safe kwa ndege ni wakati ule iko juu. Ikiwa juu uko mko safe. Hallelujah. So wakati ule ilikuwa inaenda juu, gurudumu moja liondoka. Akapigiwa simu akaniambia, saa tumeona gurudumu moja hakuna, ndege imeangusha gurudumu moja na tujui kama ni ya mbele au ni ya nyuma. Yule pilot alinyamaza. Kwa hivyo tukiambiwa maneno, hata ukiambiwa jambo la mtu kwanza nyamaza. Haleluya. Alinyamaza. Akaanza kutafakari kama vile maandiko yanatuambia tutafakari njia zetu. Akauliza, sasa kama ni ya mbele obvious tutakufa. Kama ni ya nyuma upande moja obvious tutakufa. Sababu ikilandi na randi na yote ina randi na ya nyuma, ya mbele ikiwa juu. So wakati ule italandi na ya nyuma, ile ya mbele iko juu, irudi tena iende chini kidogo. So wakati ule itateremka kidogo, itashika moto na tutaisha. Akasema, akaambiwa then jua vile utafanya sababu una gurudumu moja. Aliondoka akaenda, akajiuliza sasa nitafanya nini? Number one, hiyo pilot alikuwa mwerevu sana. Akaona sitarudi kwa maana sijui ni ya upande wa kulia au wa kushoto au ni ya mbele. Akasema I'll be safe wakati nitakuwa juu. So watu wale wanakuanga juu katika maneno yote wanakuanga safe in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Mtu akigonjeka, insurance yako naye ya Kristo. Shida ikitokea ako na Kristo. Watu wale wako chini au wakati ule watu wanapaa, hapo ndio shida iko. Saa hii tungekuwa hii kanisa imejengwa imekamilika, ingekuwa imejaa. Lakini saa hii sababu ni wakati wa kutoa nini, unakuta kama wanaume wengi sana walitoroka. Hata sijui walienda wapi. Kwa maana ni wakati wa kupaa. Lakini tutafika mahali tutaenda juu, tutakuwa safe. Haleluya. Mtu atakuwa anakuja mgeni hata kubali kutoka. Ndege ikaenda juu. Pilot alikuwa mwerevu sana. Lazima tuombe Mungu atupatie wisdom from today in Jesus name. Amen. Unatafakari wewe vile hiyo ndege itaanguka. Wako juu na hiyo ndege iko na watu 350 people. Wale wako ndani ya hiyo ndege na wengine wako na watoto wadogo. Na iko na mizigo, masanduku zao na wamebeba pesa. Na hao watu wote walishindikishwa, wakaambia watu wao bye bye, wengine walikuwa wamepelekwa na ndege iko juu. Pilot pekee ndiye anajua shida mahali iko.
Viongozi ndio wanajua the whole problem ile iko katika maisha ya mahali wanaongoza. Wewe ukiwa baba, wewe ndio unajua the problem. Haleluya. Ukiwa mzazi, wewe ndio unajua shida hiyo familia. Hakuna mwingine. Ndege wakati ule ilienda juu, yule mtu alipata wakati wa kufikiria sana. Sasa kwa maana tuko juu, tutalandi namna gani? Alienda akapiga simu, alipiga simu mahali alikuwa ameenda, nchi ile alikuwa anaenda, akawapigia simu. Akawaambia, ninaomba mprepare ile tairi na mprepare muondoe ndege zingine zile ziko karibu pale, ili nikija kabla sijalala nikuje chini pole pole, kwanza muangalie ni gurudumu ya upande gani, kwa maana yeye ako juu, gurudumu ziko chini, hawezi kuona. Jina la Bwana liinuliwe. A very wise person, a very wise pilot. Akaangalia akaona hii ndege wacha iende chini kidogo, akaenda chini, watu wakaangalia wakaona ni upande wa kushoto, gurudumu za nyuma. Haleluya! Akasema now it is between me and my God, na masomo ile nimesoma. Haleluya, haleluya. Aliweka switch ya ndege kutilt, ikainama upande moja, upande ule kuna tairi zote, na kuambia hiyo ndege ilienda ikaenda ikasimama. Wakati watu walisimama, walitoka, akawaambia my friends, ningeomba mkaribia hapa nyinyi nyote tuweze kuongea. Akawaambia kwamba wacheni nimwambie, mshukuru Mungu, hakuna mmoja angebaki. Angalia hii gurudumu hii tuliacha wakati ule tulikuwa tunapaa, tuliacha hapa. Lakini Mungu wetu aliye Mungu wa miujiza amefanya tukaokolewa. It is not me, but it is our God who is in heaven. Hallelujah. Tuombeni wisdom siku ya leo in Jesus name. Usiangamize watu, usiangamize familia ya mtu, usiangamize nyumba ya Mungu. Tuombe wisdom from today in Jesus name. Hallelujah. Kwa hiyo wakati tunasana amesimama hapa, kuna wale maybe roho zinainama. Sasa tutajenga na hakuna chakula. Utaleta hiyo unga tuuze. Hiyo unga ndio utaleta in Jesus mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Tutajenga kukua hivi. No, let me tell you. Utatengeneza ile chai ungekunywa, ulete tutanunua in Jesus name. Hallelujah. Tutajenga na sisi tutatoa pesa wapi wakati huu? Ati economy imeharibika. Economy ya saitani imeharibika. Nyumba yao imefungwa. Wakiwa na deni ya 19M. Hallelujah. Jina la Bwana liinuliwe. Furahi, tufurahi sababu nyumba ya saitani imefungwa. Wameishi wakitufungia nyumba zetu. Landlord anakuja anafunga. Tufurahi ni sababu imefungwa yake sasa. The headquarter ya miaka 18 something ishafungwa tayari. Jina la Bwana liinuliwe. Kama kuna kitu kimenifurahisha ni kusikia nyumba yao imefungwa. Hiyo kitu inanifanya nasikia raha. This is the time now we are supposed to pray. Why? Wanahangaika wakitafuta milioni 19 na ndio wanapeana pesa. Hao watu ni waongo. They are liars. Great liars. Hakuna kitu unapeana, ni uongo mtupu. Usitamani kwenda kwao. Jesus mighty name. They are the greatest liars in this world. How comes 19 millions hawajalipa? Landlord. Sasa nyumba imefungwa. President, asante sana. Hata kuja wahi kupatikana president mwingine wa kufunga nyumba ya saitani. Wengine walikuwa naogopa. Leo tutafunga njia zote za saitani zote. Tunafunga nyumba zake, tunafunga zote. Simama kuja hapa tuombe. Kumane kuona muthi. Turagotani tunyariraga. Ng'ombe nyumba ciaku tukuhinga ciothe. Ukaina guku tuthaithe Ngai. Tinie ndirĩ kĩndũ.